Nafasi hii kuwapongeza sana vijana wenzangu kwa kubwa hili ambalo mmelipata leo. Na nitumie muda huu pia kumpongeza ndugu yetu Mheshimiwa Juliana Masaburi. Jambo hili alilolifanya ni jambo kubwa sana. Na mimi niwaombe sana vijana wenzangu, tuna viongozi wengi, lakini Juliana Masaburi kwa vijana ni kiongozi wa mfano. Nyie ni mashahidi kwenye chama hiki, mmeona anafanya mengi, si ndio? Na leo tuko hapa kwa sababu mheshimiwa mbunge anatamani kuona vijana tunajikwamua kiuchumi. Juliana oye! Na nimefurahi kuona tunapata mafunzo namna gani tunakwenda kuzitumia fursa zilizopo katika mkoa wetu. Ombi langu kwa serikali, mkuu wa mkoa yuko hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukiwaangalia vijana wa Mara ni wachapakazi sana na wamekuwa tayari kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Changamoto yao kubwa, wanasema wanahitaji kupata nishati ya umeme ya uhakika. Wanatamani kuona shughuli zao zinakwenda vizuri. Na mimi nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mkoa wetu huu wa Mara utapata umeme wa uhakika, vijana hawa wataenda kuwa mabilionea wakubwa kupitia madini. Vijana oye! Lakini ndugu zangu vijana, ukichukua sensa ya watu na makazi, sisi vijana ni wengi, si ndio? Niwaombe sana na nitumie muda huu kuwasihi sana vijana wenzangu, tutunze na tulinde amani tulionayo. Watakuja watu watataka tufanye vurugu, na wanajua kundi la vijana ndio kundi ambalo lina watu wengi. Niwaombe sana vijana wenzangu, viongozi watakaokuja kwa kuleta vurugu tuwapuuze. Tusikubali kuwa chanzo cha mafarakano katika mkoa wetu. Tusikubali kuwa chanzo cha magomvi na uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Natamani kuona mkoa wetu wa Mara unakwenda vizuri, lakini tarehe 27 mwezi wa 11 niwaombe sana vijana wenzangu. Sisi vijana wa Kigoma, vijana wa Tanzania tumekubaliana, tunazima zote, tunawasha kijani. Sasa tutasubiri kuona mkoa wa Mara kama tuko pamoja, tunazima zote, tunawasha kijani. Wameanza kulia, tunataka tarehe 27 tuzime zote, tuwashe kijani. Nawashukuruni sana, nawapenda sana. Fursa hizi tukazitumie kujikwamua kiuchumi kama ambavyo mheshimiwa mbunge ametutaka.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.